Ambalo mimi naliona, kwanza tunatakiwa tuendeleze jitihada za kuzuia, lakini naiona hatari ya Kagera. Tutazuia, ndio tumeongeza maafisa afya mipakani 17, lakini mipaka rasmi ni kama 7, isiyo rasmi ni zaidi ya 1000. Kwa hiyo maana yake mgonjwa anaweza akaingia kupitia njia za panya. Huko ndiko tunatakiwa tujue sasa hivi. Kwa hiyo tunafanyaje? Nimepokea pia mpango wenu. Hapa ni lazima tukatoe elimu kwa viongozi na watendaji wa vitongoji, vijiji na kata wote. Kwa hiyo ndio maana nimeuliza kuna vijiji vingapi, viko 662. Kwa hiyo tukimchukua mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, ina maana ni kama watu 1000 hivi na 300. Timu yangu iko hapa, lazima tuandae hiyo bajeti ya mafunzo hata kama ni ya siku moja tu, na watakuwa trained katika halmashauri zao. Kwa hiyo tunaweza tukachukua hizi halmashauri tatu ya Misenyi, Karagwe, Ngara. Ngazi ya vijiji tunachukua mwenyekiti na mtendaji wa kijiji, sawa. Alafu tutakuja ngazi ya kata tutachukua diwani na mtendaji wa kata, sawa. Sawa. Kwa hiyo hiyo nataka tuandike bajeti ya mafunzo, lakini pia lazima tutoe mafunzo kwa wasafirishaji wasio rasmi bodaboda, kwa sababu watu wengi hawa hawavuki kwa miguu, bodaboda wapo. Bodaboda ndio wanavusha watu kumtoa point A kwenda point B. Kwa hiyo pia ni jambo ambalo inabidi tuliangalie rasi kwenye contingency plan yenu kwamba je, tuna estimate tunakuwa bodaboda ngapi, ili tuwajue, tukiwezekana tuwape mafunzo ya haraka haraka. Najua wale hawana muda, lakini tunaweza tukakaa nao hata lisaa moja masaa mawili kwa ajili ya hata masaa mawili tunaweza tukakaa nao. Kwa hiyo hapa jingine ambalo nataka tufanye ni lazima tuwafikie waganga wa kienyeji, kwa sababu mtu akiumwa dalili anakimbilia kwenye mganga wa kienyeji au ataenda kwenye kituo, kwa sababu lengo letu prevention ndio lengo letu, lakini lazima tufike kila eneo kama tutapata mgonjwa. Kwa hiyo waganga wa kienyeji inabidi pia tuandae mafunzo yao. Kwenye TB tumefanya vizuri sana kwenye kifua kikuu, sababu watu wengi wanaumwa kifua kikuu wanaanzia pia kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo pia tuwape mafunzo. Ukimwona mtu anakwambia nina homa, natapika na harisha, basi unamwambia nenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya. Eneo jingine ambalo nataka tulifanyie, kwa hili ni kwenye kinga. Kwa kinga, matangazo, elimu, lakini lazima hawa viongozi na watendaji wa vijiji, kata tuwafikie.
Dalili ambazo zinatokea mara nyingi kama ugonjwa umekupata, utakuta kwamba unakuwa na homa, lakini inafanana na magonjwa mengine. Kwa hiyo utakuta homa yako labda inapanda kuliko kawaida, misuli yako labda inakuwa inajisikia kuchoka au inauma, wakati mwingine inafikia kutapika, na mwingine anatoka damu kwenye maeneo kama kwenye macho, puani, mdomoni. Sasa usisubiri hizo dalili ya kwanza homa, labda ni kahoma tu, nenda kwenye kituo cha afya. Watakuchunguza, watakwambia hii sio Ebola au ni malaria, watakupatia dawa. Sasa mara nyingi unakuta kwamba tunaanza kusema hebu niende dispensary kwanza, au ngoja niende kituo nani, duka la dawa. Unaenda unanunua dawa, homa ile inashuka kwa sababu ya ile Panadol, lakini ugonjwa bado unaendelea. Kwa hiyo ni vizuri sana hasa kwenye mipaka kama hii, ukipata tatizo labda za mwili kupanda nani joto au unasikia maumivu au niliyoyataja, nenda kwenye kituo cha afya, watakupima, watakueleza kwamba tatizo ni nini.
Naitwa Saidi Hussein Kashushura, ni mzaliwa wa kijiji Kashenye. Kama kuna watu wa ziada ambao wanaweza kuja kwenye kata kwa ajili ya kuimarisha nguvu ya kiafya wawepo, maana ugonjwa unaosambaa dakika sifuri.
Naitwa Rweumbiza. Natoa shukrani, nasema asante kuja kutuambia ugonjwa huo. Nasema asanteni, mtuongeze nguvu, mtutie nguvu katika kwenye maisha yetu. Nasemeni asante.
Mr. Amos Emmanuel Miaka. Kwa sababu mnavyoona hapa kuna mlango mkubwa sana. Mnaona jambo la kawaida, lakini kuna mlango mkubwa sana. Mtu anaweza kutoka Sensa akaja hapa, akaenda Bugabo, akaenda Igabiro kwa siku hii moja. Mimi nafikiri ungekuwepo utaratibu wa dharura, mweke kama tenti au chumba maalum kama inavyowezekana, awepo watu hapa. Kama swala la kupima, akigundulika hapa hapa, sasa utaratibu utumike kwa kumpeleka sehemu nyingine. Lakini mkisema toka hapa mpaka dispensary hawatakwenda. Huo ndio ukweli.